Simba ya msimu uliopita ni tofauti na Simba ya msimu huu. Kwanza kuna maongezeko ya wachezaji wapya, hivyo Sven ameamua kuja na staili mpya ya uchezaji tofauti kabisa na msimu uliopita, licha ya falsafa kuwa moja, yaani kushambulia kwa kumiliki mpira. Hapa tutaiangazia kiufupi na kiufundi Simba ya msimu uliopita, kisha tutachimba kiundani juu ya Simba ya msimu huu ili kubaini tofauti zake. Kupitia uchambuzi huu utabaini faida za mabadiliko hayo kiufundi, lakini pia utajua hasara zake, na mwisho tutaona ni aina gani ya wachezaji waliopo wanafiti katika mfumo mpya msimu huu. Kama ni mgeni hapa, kumbuka kusubscribe na kubofya alama ya kengele. Bila kupoteza muda, acha tuanze. Msimu uliopita Simba chini ya Sven ilitumia mifumo mikuu miwili. Kwanza ni 4-1-3-2 ambapo alitumia kiungo wa ulinzi mmoja na washambuliaji wawili. Kwa maana Jonas Mkude alianza katika eneo hili huku Kagere na Boko wakianza hapa. Katika eneo hili kulikuwa na mabadiliko ya aina mbili. Kwanza ni kutumia utatu mtakatifu, hapa Chama, hapa Miquissone na Francis Kahata upande huu. Na mabadiliko ya aina ya pili ni matumizi ya mawinga pembeni katika maeneo haya. Sven alianza na mmoja kati ya Chama, Kahata na Miquissone katika eneo hili, huku kulia na kushoto wakianza Hassan Dilunga na Deo Kanda au Miraji Athumani. Aina hizi za vikosi ndizo zilizotumika katika mfumo wa pili, yaani 4-2-3-1. Sven alianza kutumia viungo wa ulinzi wawili baada ya kuumia kwa Jonas Mkude, na hapo ndipo Saidi Ndemla na Mzamiru Yassin kwa kubadilishana na Flaga Vieira kuanza katika eneo hili, huku eneo la ushambuliaji Boko akimweka benchi Meddie Kagere. Wakati haya yote yanatokea, eneo hili halikuwa na mabadiliko kabisa. Chama alihudumu kama kiungo wa kati huku Miquissone na Kahata kulia na kushoto, ambapo katika majukumu yao ya msingi Kahata alipocheza upande wa kushoto alihakikisha anashambulia eneo hili na hata kupokea krosi kutoka kwa beki wa kulia, yaani Shomari Kapombe, na hata kufunga. Lakini pia alipohamia upande huu alihakikisha anampa nafasi Chama kushambulia eneo hili na kukaa nyuma yake ili kuzuia shambulizi lolote la kushtukiza, huku Miquissone akiwa huru kuzunguka kulia na kushoto na kumfanya kuwa ni mgumu kumkaba kirahisi. Kupitia mfumo huu Simba ilikuwa ya moto, kwani ilikuwa ina uwezo wa kufunga na kumiliki dimba kwa dakika zote 90 za mchezo bila kujali aina ya timu inayocheza nayo. Lakini pia Simba ilionekana kuwa vizuri zaidi pindi ilipoanza na mshambuliaji mmoja na viungo wawili wa ulinzi. Na hii ndio maana hata baada ya Mkude kutoka majeruhi, Sven aliendelea kutumia viungo wawili wa ulinzi, kwa maana Mkude na Mzamiru au Mkude na Fraga, kama ilivyoonekana katika michezo mingi hasa mwishoni mwa ligi. Tabia hizi na aina ya uchezaji kwa msimu uliopita ni tofauti kabisa na msimu huu, kwani Sven ameingia na ingizo jipya Lal Bwalya katika nafasi ya kiungo, lakini pia kuna Bernard Morrison winga teleza mwenye udambwidambwi wa kila rangi, lakini pia kuna target man Chris Kopa Mugalu katika eneo la ushambuliaji, bila kumsahau beki kitasa kutoka 254 Joash Onyango. Hawa ndio maingizo mapya wanaopata namba mara kwa mara tangu msimu 2020-21 ulipoanza. Acha tukachimbe kiundani dimbani, wapi Sven amebadilika? Lakini kabla ya yote, na kuomba tena na tena subscribe kwa wewe ambaye bado hujapata nafasi ya kuwa mwanafamilia wa SoccerData. Kwa wewe ambaye tayari umekwisha subscribe na kisha ukabofya alama ya kengele, amini amini nakwambia wewe ni rafiki yangu tena wa ukweli. Acha tuendelee. Eneo la ulinzi. Simba imeongeza walinzi wawili wakati Onyango na Ibrahim Ame. Maingizo haya mapya ndiyo chanzo cha mabadiliko katika safu ya ulinzi kwa msimu huu. Kabla ya ujio wao, Sven alipendelea zaidi kuanzisha Wawa na Erasto Nyoni kabla ya kumwacha Erasto na kuanza na Kennedy Juma. Sven alianza na Wawa kwa sababu Wawa ni mzuri wa kuanzisha mipira kutoka nyuma kwa kupiga pasi sahihi fupi fupi na ndefu. Lakini pia sio mtu wa papara, hujiamini zaidi akiwa katika eneo lake. Wawa alicheza kama beki wa kati kwa upande wa kulia, kwa maana Shomari akipanda yeye huchukua nafasi ya Shomari. Upande wa kushoto alibadilishana Erasto Nyoni na Kennedy Wilson, ambao kiufundi wote wana sifa moja ambayo ni kukosa utulivu wanaposhambuliwa. Hii huifanya Simba ishindwe kuanzisha shambulizi kuanzia nyuma, hivyo safu ya ulinzi ilimuhitaji Wawa zaidi kuwa kama kitovu cha utulivu wa kuanzisha shambulizi kuanzia nyuma, huku mmoja kati ya Nyoni na Kennedy wakipewa jukumu la utukutu na kubutua mipira iliyozagaazagaa katika lango la Simba. Kwao kuanzia nyuma haikuwa lazima.
Msimu huu Sven anaanza hasa na Onyango kuliko wengine, kwa kuwa Onyango ndiye mwenye sifa za Wawa. Tena huwa huru akicheza kama beki wa kati upande wa kushoto, huku Ame akiwa na sifa za Kennedy na Nyoni. Mabadiliko makubwa katika safu ya ulinzi ni kuanzisha pamoja Wawa na Onyango, Wawa akiwa kulia na Onyango kushoto, huku wote wakiwa watulivu wakiwa katika nusu yao na wakati wa kuanzisha shambulizi kuanzia nyuma. Kiufupi, safu ya ulinzi ya Simba kwa sasa imeshakamilika, na hata iweje Simba wana mabeki wakati wanaweza kuanzisha shambulizi kuanzia nyuma bila kuzuiwa na yeyote. Ukiachana na mabeki wa kati, mabeki wa pembeni wa Simba hawana mabadiliko. Shabalala na Kapombe wote wanashaini msimu huu kama ilivyo kwa msimu uliopita. Wote huoverlap kushambulia na kurudi haraka haraka kujilinda. Eneo la kiungo wa ulinzi. Msimu huu Sven ameonekana kutumia zaidi viungo wa ulinzi wawili, double pivot, na kisha kuanza na mshambuliaji mmoja. Katika mechi zote za ligi, mechi moja tu dhidi ya JKT Tanzania ndio Sven alianza na kiungo wa ulinzi mmoja na washambuliaji wawili. Hii ni maana tosha kuwa mfumo unaotawala msimu huu kwa Simba ni 4-2-3-1. Tofauti na msimu uliopita, msimu huu kuna mabadiliko kidogo eneo hilo, hasa katika majukumu ya kiungo wa pili wa ulinzi. Mfano, katika mechi za awali Sven alianza na Mkude na Mzamiru. Mkude akicheza kama deep lying defensive midfielder, huku Mzamiru akishuka chini kumsaidia, lakini pia kupanda kushambulia kama kiungo wa kati na hata kufunga. Katika mechi mbili Mzamiru alifunga goli mbili na kutoa pasi moja ya goli. Hii ni sawa baada ya Sven kuanza na Mkude na Ndemla. Ndemla alicheza sawa kama alivyocheza Mzamiru, naye alifunga magoli mawili katika mechi mbili. Hii ni tafsiri tosha kuwa majukumu ya Mzamiru na Ndemla wanapocheza chini ya Mkude yanafanana, na msimu huu wana uhuru zaidi wa kupanda na kushambulia. Je, Mzamiru au Ndemla wanashambuliaje? Wanatumia staili gani? Video zao tayari nilishakuwekea, kama hujaziona na kuwekea linki hapo chini, unaweza kuzitazama baada ya hii. Eneo la viungo wa kati na ushambuliaji. Hili ndilo eneo lenye mabadiliko mengi kiufundi, yaani kuanzia kwa uchaguzi wa wachezaji na hata aina ya mikimbio na majukumu kwa kila mmoja. Nimeshakwambia kwamba kwa msimu uliopita eneo hili lilikuwa haliguswi kabisa, na hata msimu huu bado haliguswi, kwa maana hapa ni lazima waanze watatu. Msimu uliopita Mkenya Francis Kahata alitawala eneo hili kulia na kushoto, huku Chama akiwa kiungo wa kati na Miquissone akipewa majukumu sawa na Kahata. Msimu huu ujio wa Bwalya umetibua sherehe. Sven amekuwa akimwanzisha katikati, akimng'oa Chama na kumpeleka pembeni kushoto, huku Miquissone akicheza kulia. Msimu uliopita Miquissone na Kahata walichezea ndani huku wakitoka nje, yaani mikimbio yao ilikuwa ni ya kutawanyika, wakitoka eneo hili kwenda huku, huku Chama akibaki katikati na hata wakati mwingine kuonekana kama namba 10 kwa maana ya mshambuliaji wa pili baada ya Boko au Kagere. Msimu huu Bwalya ndiye anayefanya kazi ya Chama ya msimu uliopita. Tofauti na msimu uliopita, Chama na Miquissone huchezea pembeni na kufanya mikimbio yao kutoka pembeni kuingia ndani, na kuna wakati mwingine huja hadi maeneo haya. Kote ni katika harakati za kuisapoti timu kumiliki mpira. Katika eneo hili pia, hasa kwa mechi za hivi karibuni, Sven amekuwa akiwatumia mawinga kulia na kushoto, yaani Dilunga au Morrison huingia na kumfanya mmoja kati ya Chama na Miquissone kuingia ndani na kucheza kama kiungo wa kati na ushambuliaji. Katika mabadiliko mengi, Sven humtoa Bwalya kipindi cha pili na kumpisha Dilunga au Morrison. Msimu uliopita Sven alipoamua kuanza na mawinga, aliwaingiza mawinga wote wawili kulia na kushoto kama ilivyo katika mechi dhidi ya Singida United. Lakini msimu huu tangu uanze hajawahi kuanza na mawinga wawili kimkupuo katika mechi moja. Hii ni dalili kuwa mawinga wa Simba yaani Morrison, Dilunga na Miraji bado hawajajenga ufalme dimbani kama walivyojenga Miquissone na Chama kwa kocha Sven. Hivyo ni lazima waanze wawili hawa kisha kuchagua mmoja kati ya mawinga watatu waliopo. Kwa maelezo haya, unadhani ni nani amechukua nafasi ya Kahata katika first 11 ya Simba? Niandikie hapo chini kisha tuendelee. Eneo la ushambuliaji. Eneo hili limeonekana kukosa mabadiliko tangu mwishoni mwa msimu uliopita, yaani tangu kuumia kwa Jonas Mkude. Hapo ndipo Sven alianza na viungo wawili wa ulinzi na kumpunguza mshambuliaji mmoja. Hapo ndipo John Bocco akaanza kuliteka soko mbele ya Meddie Kagere.
Hadi leo Sven huanza na mshambuliaji mmoja huku viungo wa ulinzi wakiwa wawili. Haya yote yanatokea kwa sababu hataki kulifumua eneo hili na kuanza na viungo wawili, yaani Simba kuingia na mfumo wa 4-2-2-2. Mwisho wa uchambuzi huu ndio mwanzo wa uchambuzi mwingine mzuri zaidi. Kama umeuelewa huu, gonga like, subscribe na share kwa marafiki. Tufuate pia Instagram na Facebook kwa jina la SoccerData Tanzania. Hadi wakati mwingine, kwa heri.